Mbona unanifundisha mizuka mapema sana?
Amen. Bwana, it's a Friday Night Live unaitazama sasa hivi Pumz kama kwa nataka kukata hivi kulingana na hilo jam. Oya, ikipigwa jirushe baki kipindi hicho. Nani anakaa sasa? Nani anakaa? Umeona? Feelings za hizi singles zinakupeleka wapi, Ferooz?
Ah, bwana, way back unajua.
Yeah.
Yeah, nakumbuka ile game yenyewe kabisa, the real Bongo Flava yani kitambo. Yeah, tour zetu nini, nakumbuka moments za Bongo Records pale. Yeah, na wanangu Bongo Records, machizi wangu kibao pale. Si unajua?
Yeah, man.
Hivyo yani.
Safi sana. Wakati ule wa moto, Ferooz wa moto, kitu gani kigumu ambacho kukipitia kipindi hicho? Wewe ni star mkubwa sana. Yes, enzi speak zile ambacho huwezi kukisahau.
Ah, vitu vingi unajua, lakini ndo kama hivyo unakuta sometime unakutana na changamoto nyingi, yani sometime unajua washikaji pia wanakupo wengi, kwa hiyo sasa katika ile kuwezi kuwa maintain washikaji wote, unajua kila mtu anataka ile karibu, unajua zile mwana huyu anakuwa na vipi, mwana mbona unanipa nguo kuna mwana huyu, so inakuwa ni kidogo unapata ananitenga mwanangu nini, kila mwana anataka unajua tag, sasa mwisho wa siku inabidi uwe na bonge la tag, si unajua?
Kimoja tu. Ferooz ananitenga.
Kuna wana
No.
Yeah.
kibao. Alafu kumbe wale wana wanakuja kwa kipindi hicho tu.
Yeah, sometimes vitu kama hiyo.
Siku hizi wanaita chawa wale. Si ndio?
Yeah.
Ndio hao hao.
Sasa.
Kuna mapro kabisa, mapro chao.
Hadi Pro
Mapro Max.
Safi sana.
Max wapo.
Tathmini yako ya muziki wa Bongo Flava ambao unaimbwa sasa hivi ni nini? Mtu akikwambia uelezee muziki wa Bongo Flava wa sasa hivi, Ferooz anasema kitu gani?
Ah, mziki wa Bongo Flava sasa hivi ni naweza kusema ume improve kwa upande mmoja, lakini kwa upande mwingine kidogo una changamoto.
Okay.
Yeah, changamoto zipo kwa sababu unajua mziki unakuwa sasa unaleta challenge nyingi, umeona?
Changamoto unayoona wewe ni nini?
Wasanii wenyewe wanashindwa kujua wakae sehemu gani, kwa sababu unaona mziki mwanzo tulikuwa tunafanya mziki wetu sisi tulikuwa tumeutoa katika mazingira fulani unaonekana kabisa mziki wa kihuni. Umeona, lakini tulivyokuja tukabadilisha tukafanya mapinduzi kuonekana huku sio mziki wa kihuni, kiasi kwamba sasa mpaka wakina mama wakaingia kwa wanaosikiliza mziki, wazee, unaona watu wazima, vijana, unaona wewe tukaipangua kabisa.
Mkaipangua taarabu kipindi hicho.
Lakini mwisho wa siku unaona kama tunataka tena turudi kule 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 kwenye uhuni, kwa sababu sometimes unakusikia kuna mashairi fulani watu wanaongea ambayo yanakuwa kidogo yanaleta sintofahamu kidogo.
Kuja uhuni.
Nakumbuka lile jam ambalo ulifanya na marehemu Pancho bana, linaitwa Ndege Mtini, lilikuwa ni single kali sana.
Yeah.
Yes, ni sound fulani hivi ambayo mtu akisikiliza hata nje ya mipaka ya Tanzania anajiuliza kabisa kwamba hii ni sound kutoka wapi. Wao umekuja na upyua huo.
Yeah, nimekuja nao pia kwa sababu niona kama nilivyosema mwanzo, naona mziki pia sometime unatoka out, yani unakuwa watu tuna copy sana, tunapiga mziki ama piano, sio manini, kaona kwa nini tusirudishe asili yetu, tupige kule kwenye tradition yetu, kwa sababu mziki unakwenda mbali, watu wanataka waone asili yetu, waone mazingira yetu, tunapiga beats zetu aina gani, tunabuni vitu gani.
Yeah, sure.
Kwa hiyo nikaona tupige kwanza, turudishe kule, niwarudishe kule kwenye asili yetu. Na vile vile nimepata proposal nyingi za washabiki. Kwa nini usipige bwana Ndege Mtini, singeli zinafanya vizuri sasa hivi?
Okay.
Kwa nini wewe usirudi kule?
Dea, hilo Ndege Mtini lipo huko?
Yeah.
Lipo?
Una lolote la kumuuliza Ferooz wakati Dea anaitafuta hiyo nyimbo?
Liko wapi?
Yeah, nilikuwa nataka kumwambia
Sisikii.
Ngoja itafute.
sio kumwambia though.
Ngoja itafute afu kwanza wewe amuulize chochote.
Sema lisi.
Ehe, nilikuwa nataka kumuuliza Ferooz as a legend, kwa sababu ni one of the legends.
Yeah.
How do you feel na hizi amapiano, nyimbo za Kinigeria, sijui nini, you know, umenielewa nachomaanisha?
Copy and paste yani, yaani kufupisha tu.
Yani sasa hivi Bongo muziki unaotamba sana ni watu ambao wanaimba labda Kinigeria Nigeria au ki South Africa South Africa. Wewe kama legend, yani wewe ni kati ya alama ambazo zimeanzisha muziki wetu.
Ah, hiyo inajulikana kwa kifupi tu.
Twenzetu.
Yaani hebu eleweshe kwa sababu
How do you feel?
Yeah, mimi nachoweza kusema ni
muda nimeuangalia
Ehe.
kwamba yani tusipotee, lazima tuwe na identity yetu.
muda wetu.
Au sio?
Yeah, lazima tuwe na identity yetu.
Limeisha.
Yeah.
Oya, amsha bana Ndege Mtini bwana.
Ah, kwa katika kumalizia identity, Diamond katoa amapiano moja na kina vocalist nini, unaona uko identity yetu kaipoteza.
Kwaje?
Au unasemaje?
Tuanze Ndege Mtini baba.
Twende baba.